Mpenzi mtazamaji wa STV Online Media, mahala popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Leo tunakuletea habari inayohusiana na masuala ya amani. Usiache kusubscribe kwenye alama ya kengele ili uwe miongoni mwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki na dunia yote wa kupata habari kwa wakati. Tuanze na habari hii. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed amewashauri Watanzania kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kisiasa, badala yake waimarishe umoja na amani ya nchi. Amesema misingi ya amani na utulivu iliyoachwa na waasisi wa Tanzania ni muhimu kuimarishwa kwa upana unaostahili. Ameyasema hayo alipoongoza harambee ya ujenzi katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Jimbo la Mashariki Usharika wa Amani Maswa mkoani Simiyu, ambapo jumla ya shilingi milioni 33 zimekusanywa.
Na tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya.
Piga makofi na vigelegele kwa hilo.
Amani, kitu cha kwanza katika nchi ni amani. Tusikubali waumini kutawanyika kwa sababu ya vyama. Sisi ni wamoja, tuendelee kudumisha amani yetu ya nchi yetu.
Mwenyekiti huyo amewatolea rai viongozi wa kisiasa, dini na makundi mengine ya kiraia kuhubiri upendo.
Tunaona nchi jirani zinavyoteseka. Tusigawanyike kwa vyama, tusigawanyike kwa udini. Mimi nimekuja kushiriki hapa kwa sababu ni jambo la Mungu. Japokuwa mimi ni muumini wa Kiislamu, lakini tunasema jambo la Mungu ni jambo la watu wote.
Piga makofi mengi mengi. Wow.
Nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kuendesha harambee. Kwa hiyo mimi na wadau wangu milioni 15, lakini kwa sasa mpaka sasa akaunti yenu imepokea milioni 4 za Bashe. Waziri ametoa kesh na risiti ipo, na hao wengine wameshaingiza 500,000, na kuna mwingine hapa amenitumia message na yeye ameweka. Lakini hapa Mheshimiwa Njalu aliomba akaunti na watu wengine wataendelea kuweka hizi fedha, lakini ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshakamilisha hizi fedha kuingia ili mwanze ujenzi.
Viongozi wa kanisa hilo la KKKT Usharika wa Amani Maswa wamesema haki huinua taifa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Trafaina Serinkia, ni msaidizi wa askofu mstaafu wa Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, ni msaidizi wa askofu wa kwanza, lakini nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Yohana Ernest Nzelu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu, kwa itikio lake katika changizo hili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kweli kwamba jambo la yeye kuwepo la kwanza linaonyesha kwamba nchi yetu tuna amani. Yeye ni mtu wa dini nyingine, lakini alipoitwa kanisani hakubagua, na yeye mwenyewe amesema pasipo amani nchi yetu hatuwezi kufanya maendeleo. Na Biblia inasema amani ndiyo kila kitu katika maisha. Amani katika familia, amani katika jamii, amani katika taifa ndiyo inayoweza ikaleta mshikamano wa watu, lakini mshikamano wa watu unapokuwepo, maendeleo pia yanakuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kusihi sana jamii yetu izingatie swala la amani. Tusije tukatenganishwa na mambo ya dini, tusije tukatenganishwa na mambo ya vyama. Hivi ni vitu tu vinavyopita.
Naitwa Mary Pikavishe, mjumbe wa kamati ya harambee. Amani ndiyo dira au kionesho cha kwamba taifa au jamii hili ni wamoja. Kwa hiyo pasipo amani sijui tutakuwa ni watu wa namna gani. Tunashuhudia hata mataifa ya wenzetu wamekuwa ni wakimbizi kwa sababu ya kukosa amani.
Nikiripoti kutoka hapa kanisa la KKKT Usharika wa Amani Maswa, wilaya Maswa, mkoani Simiyu. Sitatuma STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.